This is a BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV, tunaendelea kuzungumza na wasanii mbalimbali ambao wamefika katika uzinduzi huu wa movie ya Bei Kali. Na pembeni yangu hapa niko na kaka, ni mwigizaji kutoka Bongo Movie, tena anafanya vizuri kweli kweli. Si mwingine huyu ni Duma. Kaka, habari ya jioni?
Mshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe?
Safi, kwanza umependeza sana.
Kawaida yangu, unajua vitu vingine ni kutunukiwa tu na Mwenyezi Mungu. Yeah.
Asante. Kwanza kwa haraka haraka hapo, imekosti shilingi ngapi?
Sikumbuka kwa sababu mimi nanunua nguo kwa kuagiza mzigo mwingi kwa pamoja. Ya najua this month lazima niwe na nguo za kutosha kuna event na vitu vingine. Kwa sikumbuki hizi nguo full shilingi ngapi. Na sipendi watu wajue. Unaweza kusema unajitamba au Duma anaongea sana, lakini wajue tu navaa expensive. Ndio maana hata nilivyovaa hapa hakuna hata kitu kimoja kinafanana na watu wengine. Au wengine wanafanana fanana, nadhani mwenyewe umeona. Yeah.
Nimeona umekuja kutazama movie ya Bei Kali kutoka kwa Rado. Unatarajia nini usiku wa leo katika hii movie ya Bei Kali?
So kutazama tu, mimi ni mwigizaji ndani ya filamu. Kurudia suti la ya si kutazama tu, mimi ni mwigizaji kwenye hiyo filamu na mimi nadhani nimeplay part sini chache, lakini sini hot sana.
Katika hii wewe umecheza kama nani?
Nimecheza kama Promise. Na ni anaangalia wapi ambapo kuna mpunga zaidi. Kwa Promise kuna mpunga. Kafata akaanza kunipa mahaba hapa na pale. End of the day tukadu. Kwa hiyo ni filamu fulani ambayo ina story tofauti na ina story ya maisha ya kawaida ambayo wasanii dunia inatokea na Tanzania inatokea au dunia nzima kwa ujumla. Yeah.
Asante. Kama mwigizaji wa hii filamu ya Bei Kali, ni sini gani kwako ambayo ilikuwa ni ngumu sana ambayo huwezi kuisahau?
Sini zote zilikuwa rahisi kwa sababu mimi ni mwigizaji, sitaki kuchagua character, lakini sini ambayo tulifanya na feeling zaidi tuko kwa kama tuna do na uoya. So ilikuwa amazing, amazing. Imefeel, unajua hata watu ambao wameiona hii scene kuna wengine wameongea vibaya, lakini end of the day kwa tuliwagusa watu ndio maana watu wakaongea. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, scene moja tu imefanya nadhani mimi labda ndio main character. Yeah.
Asante sana. Okay, unaambiaje watazamaji ambao wanakutazama kwa sababu wewe ni mshiriki uliyeshiriki katika hii filamu, wewe unaambia nini kuhusiana na filamu nzima ya Bei Kali?
Nashukuru sana. Ya, mimi naambia Bei Kali imekuja kurudisha heshima ya Bongo Movie. Watu wako wanaongea Bongo Movie imekufa, watu hapa na pale maneno mengi, lakini niwaambie heshima ya Bongo Movie inarudishwa na filamu ya Bei Kali. Kwa hiyo usikose kuiangalia filamu ya Bei Kali. Na vile vile tunaruhusu maoni. Unaweza kuja kwenye account yangu ya Instagram @daudmichael_duma. Unaleta maoni yako pale, vyovyote. Yaani tunapokea maoni, nina mazumuni kufanya kazi nzuri, kuweza kuwafikishia kitu kitamu kizuri wa Tanzania.
Hii filamu ya Bei Kali umecheza, umeshirikishwa, lakini watazamaji wanatamani kufahamu kazi zako wewe kama wewe, kwa sababu wamezoea kukuona katika kazi zako, wewe unawaambia nini au umewaandalia nini?
Cha kwanza mwaka huu mimi nafunga namaliza na Bei Kali, ila mwanzoni mwa mwaka kesho panapo uhai kuna filamu kubwa sana ambayo nimefanya Tanzania. Nimefanya na wasanii wa muziki na wasanii wa filamu. Filamu yangu mpya kuna Q-Boy, kuna Shamsa Ford, kuna Mboto, kuna mimi mwenyewe, kuna meneja maneno, kuna watu wengi sana, lakini nimesema wacha niipe gap Bei Kali, alafu mimi nikatekate midomo ya watu.
Asante.
Yeah.
Unaambia nini mashabiki zako ambao wanakufagilia kweli kweli?
Bwana, mimi nawapenda sana na nashukuru mnavyonisupport. Bila nyinyi hakuna Duma. So Duma yupo kwa ajili yenu. Nawapenda sana. Naitwa Duma Mnyama aka Dar es Salaam Tanzania, aka Antivirus. Namaliza.
This is a BMTV online channel.